Your children that you have gathered us here together to worship you, and even to celebrate the work of the cross. We want to say thank you for the Father. Thank you, God, Jesus, for this gift of salvation. We really enjoy, oh God, the work you did on the cross. And Father, we thank you are so much nearer than they are before. You are with us. Na Baba yetu tunakushukuru kwa sababu neema yako i nasi. Ee Bwana, umekuwa nasi, umetulinda wiki hiyo yote, na hadi wakati Mungu wa majeshi tunaamini ungali nasi. Tunaomba mkono wako tuongoze katika kila hatua. Twakupenda Bwana, na tunaomba Bwana Mungu wa majeshi ukajitukuze kupitia nafsi na miili yetu. Bwana, tawala katika ibada ya leo. Tunaikabidhi mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. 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 Bwana yetu asifiwe. Bwana worship. Karibuni kwa church. Tena tuendelee na mafunzo yetu ya kibibilia penye tulikuwa tumefikisha katika kitabu cha Wathesalonike, na pahali tulifikisha mafunzo yetu na kutoka kitabu cha First Thessalonians 4 up to 5. Kuna mambo mengi sana ambayo tulikuwa tunajifunza last Sunday, na tukaona kuwa ni vizuri kila wakati tukae tukiwa tumejiandaa, na sisi tusikae kama walimwengu ambao hawajui kama kuna mtu ambaye anakuja, hawana tumaini, bali sisi tukae kama watu ambao wanamngojea Yesu Kristo wakati na ule mwingine, kwa sababu yeye mwenyewe hagairi, hata yeye mwenyewe hajasitisha safari, angali katika safari kuja kutuchukua. So tulisoma mambo kadhaa. When you go to First Thessalonians 5 there, if I may repeat there, just highlighting and even reading the scripture. Tutaenda alafu tufike atuanzie hapo 8, 9. But for now, let me start from verse 1. Now, brothers, about times and dates we do not need to write to you. Ndugu zangu, hamna haja niwaandikie siku ya kuja kwa Yesu Kristo, for you know very well, ninyi mnajua that the day of the Lord will come like a thief in the night. Vile Yesu Kristo mwenyewe alitoweka na kapaa mbinguni, hivyo ndivyo tu Yesu Kristo atakavyorudi. And if you go to the book of ukisoma kitabu cha mitume, ukisoma ibuku ya mitume, Acts, if you go to the book of Acts, you will see the fact. We may go there. There is an assurance of that. Wacheni tusome hapo kitabu cha mitume usikie Yesu Kristo alipoenda mbinguni, what happened. Kuna kitu kilifanyika hapo. The book of Act 1, ukienda kitabu cha Act 1 utasikia Yesu Kristo alipopaa mbinguni na akaenda, wakati alipokuwa anaelekea mbinguni, verse 9 inasema, after he said this, baada ya kuaga wale mitume, he was taken up before their very eyes. Act 1 verse 9. Yeye alichukuliwa akiwa wamemwangalia kwa macho wazi. And a cloud hid him from the sight. Nalo wingu likakuja na likamvika, likamshika na likaenda na yeye. Na yeye akatoweka na akaenda tu mpaka wa leo. Biblia inasema verse 10, they were looking intently with a lot of intention up into the sky as he was going, when suddenly two men dressed in white stood beside them. Wakiwa wameangalia kwa wingu, Yesu Kristo ameenda. Wao wenyewe wameangazia na macho yao imewekwa pale, wanaume wawili waliwatokezea. Na ninaamini hao wanaume walikuwa malaika. Walitokezea na wakamwambia, hey, ni nini mnaangalia juu? Verse 12 inasema hivi. Then they, okay, verse 11. Men of Galilee wakawaambia hivi. They said, hawa wazee wawili wakawaambia, why do you stand Here looking into the sky? Kwa nini mnaangalia juu na ameshaenda? This same Jesus who has been taken from you into heaven, ambaye amechukuliwa na ameenda mbinguni, msifikirie ako hapa tu kwa mawingu, will come back in the same way you have seen him go into heaven. Vile vile tu ndivyo atakavyokuja hapa duniani. Vile tu ameenda bila nyinyi kujua, umeona tu mtu akitoweka. The same way, Biblia inatuambia the same way he will come back to this world. He will come the same manner. Yeye atarudi hivyo tu bila watu kujua. So ndio maana tunaambiwa kila wakati tuwe tayari kukaa macho. When you go to the book of you can go back to the book of Matthew, you see this. Twende kitabu cha Matthew 25 there. Matthew 25, you will see the affirmation of the message given here. Bado tutaona vile tunaambiwa hapa. Yesu Kristo alisema hivyo. Bado alisema hivyo ati vile vile tu ameenda hivyo ndivyo atakavyorudi. Alisema, oh my brothers, and he said, watch and pray. He said that you watch and pray always. I think you are okay, you are there. Okay. You are those. There is a story of those ladies ambao walikuwa na mafuta. Those are 10 virgins walikuwa na mafuta na sasa wengine hawakuwa. Unajua hiyo hadithi sana. Verse 13 ndio tunataka kusoma ili msikie vile tunaambiwa baada ya Yesu Kristo kupaa mbinguni na kurudi, atarudi hivyo, na inatuambia hivi, therefore keep watch. Verse 13, 25 verse 13, therefore keep watch because you do not know the day or the hour. Kwa hivyo tunaambiwa kila wakati tukae tukiwa macho, tukeshe kila wakati, kwa sababu hatujui siku wala saa ya kuja kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio wazo tunatakana kujua hivyo. Kwa hivyo mtu akikwambia ati Yesu Kristo amerudi, amekuja, huyo mtu yeye mwenyewe kuna shida yake. Hata jambo lenye mlikuwa mnasikia kule Shakahola, kuna mtu anaambia yeye ati mwezi wa 8 mwaka fulani ambao umepita, Yesu Kristo anarudi mwezi wa 8, kwa hivyo tuanze kufa mapema na mimi ndiye nitakuwa wa mwisho. Wao ni utapeli. Those are heresies. Those are false teaching. The Lord is saying that he has not indicated the day. Oh, yeye mwenyewe hajasema this is the specific day that I will come back. Biblia inasema you don't know the hour or the date. And therefore that's why we don't have to lie to you. Hatuna haja tumwandikie siku kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe hajasema atakuja kivipi, lakini tutajua atakuja akiwa ndani ya wingu. Hilo ni jambo ambalo tumelisoma na mmejua vizuri. Twende turudi pale kwa First Thessalonians 5. Natumai hiyo nilikuwa naifafanua ili muelezee mjue. Kwa hivyo wakati mnaambiwa, tunaambiwa yeye jiandaeni, Yesu anarudi kesho mwaka fulani, hiyo ni utapeli, hiyo yenyewe ni mazingaombwe, hiyo ni mambo, ni uongo, ni wanabii wa madhara hao ambao wanafunza uongo. Kwa hivyo jua ya kwamba hatujui siku wala saa. The Bible is saying this, verse 3, while people are saying, wakati watu wanasema peace and safety, destruction will come on them suddenly as labor pains on a pregnant woman, and they will not escape. Kama vile mama ashikavyo na huo uchungu wa kujifungua mtoto, hivyo ndivyo Yesu Kristo yatakuja. Na inaendelea kusema hivi, but you brothers are not in darkness, so that this day should surprise you like a thief. Nyinyi ndugu zenu msikae kama watu wengine ambao hawajui, hawagojei kitu, bali tuwe watu ambao wako tamani, yeye wanatamanio la kuona Yesu Kristo kila siku na ile ingine, wagoja kuja kwa Yesu, wanajiandaa. Mtu ako kwa maombi, ana utakaso, yeye mtu mwenyewe amejiweka katika uhusiano wake na Mungu vizuri, na Yesu Kristo atakupata ukiwa mzima. Biblia inasemaje? Wale ambao wameokoka hawatakikani kungojea Yesu Kristo kama mwizi. Nilielezea hivyo. Ungejua mwizi anakuja, ungemngojea.
Kama vile tulikuwa tunangojea mwizi mwingine alikuwa anasumbua kijiji. Mnajua vile tulikuwa tunajiandaa. Kuna wengine walikuwa na rungu pande hii junction, wengine wako huku pande ya juu, kuna wengine wako huku Mudhara, wengine wako pande hii ya Kamuthi. Nilikuwa nimewekwa kila pale, kulikuwa kumewekwa security curfew, mpaka watu wenyewe hawatarajii askari, hawategemei askari wa wenyewe, wao ndio wanajilinda. Hivyo ndivyo naambiwa, linda nafsi yako kila wakati, kwa sababu hujui siku ya kurudi kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaambiwa kila wakati tuwe watu ambao hawana mawaa, watu ambao wametangaza msimamo ni huu. When you go to the book, can you go to the book of Revelation? Revelation says this, vile tunavyotakikana kukaa. When you go to the book of Revelation 3, there you will see tunaambiwaje hapo. Biblia inasema hivi, verse 15. Verse 14, okay. Inasema verse 14, to the angel of the land of Laodicea, write, these are the words of the Amen, the faithful and true witness, the ruler of God's creation. I know your deeds, that you are neither cold nor hot. Ni kanisa linazungumziwa hapo. Isikae tusije tukafika kiwango hiki kuwa sisi si watu ambao wenyewe wako baridi ama wako moto. Hapa tunaambiwa ya kwamba tusikae kama kanisa hili la Laodicea. Linaambiwa, hey my brothers, do not be like this, do not be lukewarm and neither cold nor hot. I wish you are either one or the other. Usiwe umechanganyikana uko kwa kanisa lakini wewe ndio unafanya mambo mabaya pale nje. Biblia inasema tuwe kielelezo na tukanyange kama Yesu. Onake nĩarathiĩ meciria ararigwo andũ aya no kũhonokia. Hawa naweza chukua. Hivyo ndivyo Mungu anauliza. Wakati anaona kanisa lake limechanganyikana, limejipaka mawa ama liko na madoadoa, yeye anasema ninataka hii uwe msafi ama uwe mchafu. Na inaendelea kusema hivi, if you go to verse 16, so because you are lukewarm, kwa sababu haijulikani we ni moto ama uko baridi, mĩtugo yaku ndĩramenya kana nĩ ya Ngai kana nĩ ya ngoma. Anasema hivi, kwa sababu haijulikani, you are lukewarm, ndĩraigua kĩgagayo nita kinyongeke. Kuna kitu ambacho huwa naona watu wanakula sijui no makiwe kile mali ya kuna kitu kingine watu wanakula sijui kama ni kudanganywa ama ni nini, inaitwa hii kitu iko na mishale mishale, ilikuwa matunda kwa matunda mako, lakini leo wanakula sana, inaitwa thorn. Hiyo kitu sijui nini iko ndani yake, kwa sababu yaani ukikula unasikia ni merie kana netu, ni kitu yani haina ladha, na huwezi nidanganya ati iko na sukari ama chumvi, haina, inakaa hivi tu. It's something which yani hujui, huwezi elezea kila samaki kakio kayo kimenya kila samaki, huwezi elezea ni nini ina taste. Hivyo ndivyo tunaambiwa tusikae kama thorn melon. Na hiyo kile tukiamenya kama matunda ma Ngai kama magoma kama mabu. Tulikuwa tunasema ni ya nyoka, wengine wanasema ni ya shetani. Hata haijulikani kama ni malenge ama ni nini, ni yaani iko na mishale. Tatu, Biblia inasema hivi, tusikae watu lukewarm, watu ambao wenyewe hawajui njia zao zinakaa ndete mwono kukati mwono. Leo kuendeka na mwono kukati mwono ki. Biblia inasema you either be cold or you be hot. Na inaendelea kusema hivi, let us continue reading that one, you'll see. I wish you are either one or the other. Verse 16. So because you are lukewarm, neither hot nor cold, I am about to spit you out of my mouth. Nitakutema. Ikiwa wewe unakaa hivyo, Mungu hawezi ng'ang'ana na kitu kinakaa thorn. Anatema tu. Hiki no nduire, gĩtirĩ ũndũ kĩracama. So, Mkristo anatakikana ikiwa wewe ni kali kuwa kali. Ikiwa ladha yako yenyewe ni ya chumvi, kae chumvi. Na ladha yako ikiwa ni sukari, kae sukari. Ikiwa wewe ni moto, ukae moto. Sasa hii julikani ni wasi sana ama ni wasiwasi sana kwa Bwana kuwa na wakati hata yeye mwenyewe huwa anashindwa, nitahudumia huyu mtu huyu namna gani? Mara kamuona kwa Robi, mara kamuona Kishabania, mara kamuona Keiga, and then at the same time kamuona agĩturia maru. How will I bless this man? Ni afya kura kure. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Biblia inasema I will spit you out of my mouth. Mimi huwa natema watu kama hao. Inaendelea kusemaje?
You say, I am rich, I have acquired wealth, and do not need a thing. Hey, utajiri. Ni kanisa lilikuwa nasema sisi ni matajiri, hatuhitaji maombi, kesha ni za nini, watu wanaenda revival ya nini, nini na tena biashara. Hivyo ndivyo kanisa lilikuwa hivi. Wanasema hivi twaiganĩire ndĩkĩhinga nduka nĩgetha thiĩ atĩ maũndũ macio mao. Hivyo ndivyo kasema, mimi sina shughuli za watu. But the Bible said monetwo tene andũ a mĩtugo ĩyo. Yesu Kristo alikuwa ameona watu wa aina hiyo kitambo. Watu wenye hawezi enda kuomba ama hawezi kujifunga kwa sababu wenyewe wako na mali, wako na nguo, karo ya shule hawang'ang'ani kupata, na huyo mtu anakaa kivyake. Biblia inasema jua ya kwamba ukikaa hivyo unakaa kama maji ambayo hajulikani moto ama ni baridi. You are lukewarm. Biblia inasema but you do not realize that you are wretched, pitiful, poor, blind and naked. Mtu mwenye anafikiria yeye mwenyewe ameridhika na amefika. Mungu yeye mwenyewe akimwangalia unaona mtu yuko uchi. Yeye hataki kushirikiana na wale wengine, hataki kwenda hata kwa kanisa, yeye hataki kwenda kuomba, hataki mambo ya kufunga, hata kupeana hapeani, kushirikiana na wengine hiyo si sababu yake. Mimi nimetajirika, hawa watu ni kazi walikosa. Ndio andũ maugaga nĩ wĩra andũ magire. Ona he mũndũ wanjĩrĩte, kuna mtu aliniambia, niĩ hoyaga Ngai. Alikuwa wa kanisa hili. Mimi naomba sana andũ matuĩke busy magĩe mawĩra matige gũtinda mũrũrũngano wa ngwatanĩro. Mũndũ akaniambia woi Ngai nyama ũgatonya kaburi etonya na magũrũ make. Akasema hivyo busy yake, nikamuuliza busy ya nini? Wapate kazi kama vile niko nayo. Na hivyo mũndũ mwaonetwo tene mwathani aroiga andũ maroiga nĩ atongu, mimi nimetajirika, niko na kazi, mimi niko na kibarua. Sikai wao wengine wanaenda ushirika hadi kwa na by the way, wale ambao huwa wanaenda ushirika huwa naona pia hawakosi katika miradi ya kanisa, hata kutoa wanatoa pia, hata zaidi labda. Unashindwa hawa watu kwa nini wanang'ang'ana na maisha na wao wenyewe unaona bado wanateseka hata kushughulika kwa mambo ya church. So Biblia inaendelea kusema hivi, Biblia inatuona hivi, mtu wa malingo kiasi hicho ambaye hajulikani ni aina gani, ati ngwatanĩro cia atumia ti cia athuri ti ciana, ona ithuĩ yuthi tũtiagĩrĩirwo kũringana na ngwatanĩro ciacio. Let me tell you, andũ monetwo tene. Biblia inasema hivi, I have acquired wealth, niĩ ndĩ na ũtonga, I do not need a thing. Niĩ ndirenda mahoya macio maratinda makĩhoywo. Biblia inasema hivi, but you do not realize, ni harĩ andũ matoĩ. Jesus Christ is saying this, that you are wretched, pitiful, andũ a kũiguĩrwo tha, poor, akohe andũ athĩni nĩ inyuĩ, blind, watu ambao yani macho yao ni blind, ni vipofu, and naked, na mechaga andũ acio mairigũrĩirwo, yani huyo mtu yule mwenyewe amekaa wazi, shetani anaweza kamvamia dakika yoyote kwa sababu yuko uchi. Hauna ua. Mtu akikaa hivyo hananga ua limemzunguka. Na hivyo ndivyo Biblia inasema, I counsel you. Biblia inasema I counsel you. Niko na shauri watu kama hao, you to buy from me the gold refined in the fire. Hallelujah. So you can become rich and white clothes to wear. And you know the clothes of a Christian is righteousness. Ikiwa mtu atavaa nguo ya wokovu ambayo ni utauwa, utakatifu, righteousness, hiyo ndio nguo mtu anaambiwa atafute. Usiwe mtu yeye mwenyewe amejichanganya na dunia atamka kiugo no ta kĩrĩa gĩtamũkagwo nĩ andũ angĩ. Biblia inasema vaa nguo nzuri kwa sababu mtu angali uchi, so you can cover your shameful nakedness and serve to put on your eyes so you can see. Those whom I love, I rebuke and discipline. So be honest and repent. Hiyo Biblia inasema. And you are given us a chance of repentance. Anasema ikiwa mtu amekaa hivyo, hataki yeye mwenyewe kukaa vile Mungu anavyosema, sio vile kanisa linasema, vile Mungu amesema. Biblia inasema uko kwa shida, nitakutema, lakini ikiwa hutarudi hapa miguuni mwangu utakuwa kwa shida kubwa sana. Let us go back to our passage or study the book of First Thessalonians 5 there, so that we may continue. Inasema hivi, if you go there you will see from verse Verse 5 inasema, you are all sons of the light and sons of the day. You do not belong to the night or to the darkness. Nyinyi ni watu ambao ni wa mwanga, si wa giza. So then let us not be like others who are asleep. Tusikae kama watu ambao wenyewe wamelala. But let us be alert and self-controlled. Wakati sisi tumelala, mundu agatĩraga kanitha wiki igĩrĩ ithatũ inya na akauga tũrĩ o hamwe kĩroho. Wewe ũgwati-inĩ brother. Amuka. Biblia inasema wale ambao wanakaa hivyo wako kwa giza, lakini wewe Mkristo unatakana kuonekana katika ibada, unatakana kuabudu. By the way, Jesus Christ one day yeye alizunguka akasema, I'm looking for worshipers, I'm looking for worshipers. Good Samaritan, I'm looking for worshipers. Mpaka wewe nataka uje tuabudu na wewe. God is looking for worshipers. Na mtu yeye mwenyewe amekaa nyumbani ati kwa sababu hali ya anga haijamfavor, ama labda pengine hana pesa ama hana hela ama nini sadaka, na anakaa hivyo tu. God is looking for worshipers. Come and worship the Lord. Kuja kuabudu Bwana. Inaendelea kusema hivi, let us not be like others who are asleep, but let us be alert and self-controlled. For those who sleep, sleep at night, and those who get drunk, get drunk at night. But since we belong to the day, let us be self-controlled, putting on faith and love as a breastplate, and the hope of salvation as a helmet. For God did not appoint us to suffer wrath, but to receive salvation through our Lord Jesus Christ. Kusudio la Bwana ni upate wokovu. Haleluya. Biblia inasema tuamke, sisi tuchangamke, tusipatwe na mwizi na Yesu Kristo kama wezi. Tusipatwe kama mwizi, yeye ametutokezea tu. Tuwe watu ambao ni alert kila wakati, watu ambao wamekaa macho, na tutashinda shetani kwa tutakaa hivi. When you go to the book of Matthew 13, you will get an explanation there of somebody who planted some seeds. Na asubuhi walipoenda kulala alipata magugu. When you go to the book of Matthew 13, you'll get somewhere. Verse 3 inasema hivi, then he told them many things in parables, saying, a farmer went out to sow his seed. Akaenda kupanda. O ũrĩa tũrahanda mbegũ citũ cia mboco na mbembe. As he was scattering the seed, na rĩrĩa ahurunjaga mboco kana mbembe, yani ngene ngano, huko ngano ndio huwa inafanyiwa hivi scattering broadcasting method. Wakati alipokuwa anafanya hivyo, some fell along the path and the birds came and ate it up. Some fell on the rocky places when it was not, did not have much soil. Tunaelezewa hiyo hiyo yote. Okay. Biblia inasema hivi. Hayo yote Biblia inasema wakati walilala, there is a passage there which says wakati walilala. Then verse 24. The kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in his field. Verse 24. Soma hapo. But while everyone was sleeping, wakati mtu amelala hasikii kwenda kwa church. Mundu nginya taraigua mũthĩ gĩthomo agĩthomo gũkora kĩanjia asigano ũguo. Ikiwa ni haraiva hivyo, ikiwa ni kesha, ikiwa ni mtu ye mwenye agakora ni akomire. Reke hũra hũre tũkuo tũtũ, agacuria igĩrĩ ithatũ, agacuria ikaihũra mũkanda. Ashughuliki na mambo ya church. Yeye Biblia inasema while the people were sleeping, wakati sisi tumelala, his enemy came and sowed seeds among the wheat and went away. Mbegu ile njega ĩhandĩtwo, ile mbegu nzuri ambayo imepandwa na Bwana, unakuta mwingine wewe ndio ũhandĩte na waitĩrĩria thumu na wetereire cikũre. When somebody else oka enja marima kana oka agĩtheca theca kũrĩa mboco-inĩ, ĩgakũritũhĩria wĩra. Yaani unakuta hii ni nini inafanana na maharagwe, hii ni nini tena imemea na inakaa kama mahindi, kwa sababu ya kulala. Huyo mtu yeye mwenyewe angeamka na akae macho, adui yeye mwenyewe angempata. Haleluya! Kwa hivyo kama msemaji, tukae macho, tuwe watu ambao wameangaza na watu ambao wenyewe Unajua, there is something that happens here. Kuna kesha, wakati huwa nakuja hapa, huwa kuna kesha church ile kila Friday, huwa kuna kesha pande ile na wakati mwingine pande hii. Alafu tunaenda sisi tena tunakuja kesha. But wale wanafanya kesha kila Friday. Na huwa nafurahia sana. Kwa sababu huwa nasikia nikiwa hapa ni kama tuko pamoja. Nasikia hey, anga hii ni nzuri. Hata tulikuwa tunashare na hilo kanisa juzi juzi, tukamwambia endeleeni hivyo, shirikieni, shikilieni hapo. Na Friday tulikuwa hapa. Na tulipokuwa hapa tulikuwa na wakati mwema sana wa fellowship ya maombi mpaka kitu saa 3 huko. Na tulimulikiwa sana tena na ile taa hii. Lakini asubuhi hatukupata ile taa yenye tulinunua juzi. Ilikuwa imeibiwa. Ile taa ambayo huwa inamulika barabara hii na hii na hii tulikuta inaenda. Lakini sasa taa tulikuwa tunajiuliza kesho jana. Na si tulikuwa hapa jioni na ilikuwemo. Hata mimi nilitoka usiku sana hapa. Lakini huyo mtu yeye mwenyewe amegojea tu niende nilale. Amekaa huku tu. Sijui kama yungali hapa ama yuko, lakini natumai hayuko hapo. Unajua kanisa wakati mwingine inaibiwa na washirika. Bwana asifiwe. Wale ni awasho. Mitambo yenye iliibiwa kule Kiganjo, sisemi hivyo tu ati hapa kanisa tuna mwizi, lakini mitambo yenye ilikuwa Kiganjo ilikuta kumbe ni washirika tu. CCTV zikionyesha ni mshirika tu. Wakati ilikuwa inatangazwa kwa Inooro, kuna mtu ameshikwa akiwa na mitambo ya kanisa, instrument. Alisema huwa tunatumwa amuga shida ni muthuri riu na barabara hachi tambo ro kumwe shida ni muthuri. Okay. Basi kile kwa sisi huwa tunatumwa na Wambui. Ati Wambui. Wambui ni mshirika, anakuja anashiriki kwa hiyo kanisa, alafu yeye mwenyewe anakuja anatutuma tunaimba, na yeye anakuja hata sisi wanakuja na sisi tunaimba naye. Na ndio mshirika. So huyo mtu alikuwa amekaa macho tu. Na wakati tulifunga na tukaenda nyumbani, tukaenda kulala, yeye naye alienda biashara, and this is a serious thief. Kupanda ile pole si mchezo, ile thitima wako hali iko. Ni stima. Na ni usiku si mchana, huyo ni mwizi alikuwa anamaanisha. And there's somebody who is sleeping just down there. Hapa kwa hii duka. This is a determined thief. Wakati sisi tumetoweka na yeye ameingia katika biashara ya kuiba. Kwa hivyo tungeharibu biashara yake wakati tungelala hapa mpaka saa 10 za usiku. Asubuhi. Si ndio? Angalau mmoja yose no akio. Hivyo ni kusemaje? Wakati mtu analala, shetani anaingilia kazi yake. Wakati kama mshirika umeenda kulala, hutaki mambo ya kuomba, hutaki mambo ya ushirika, hutaki kwenda katika shughuli za kanisa, wewe ujihusishi na unakaa nyumbani, shaitani aikiraga thĩinĩ wa mũndũ ũcio na akanjĩrĩria kũhanda na ndũkamenya nĩ kwahandirwo. Bwana asifiwe. Mũgũnda ũyũ ti mũtheru, si unaona hii shamba ni safi na ngoramenya kana kwĩna coge. Wewe jua aina ya mbegu zenye zimepandwa hapa, labda kuna mahindi, hata hatujui kama huyu dada, huyu madam mwenye amepanda hapa, tutie kana handĩte ngano rita rĩrĩ na ngakũu, lakini zikimea ndio tutajua ni nini ambacho kiko ndani ya hiyo mchanga. So the same way Mkristo yeye akilala hajui ni nini kimepandwa, huwa anakipandwa pole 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 pole, mwishowe ndio atajua ĩkaĩ gĩthomo gĩa kĩagire biũ, ĩkaĩ ndanyihanyihĩirwo ndorĩire kũ. Hii shida ambayo inanipata hii ni nini? Shetani alipata nafasi katika maisha yako na akaanza kutawala. So hivyo ndivyo tu Biblia inasema, tukilala kuna magugu huwa inapandwa. God did not call us to run. He called us for salvation. When you go to the book of, we go back to First Thessalonians, there's a verse there, we'll read it for you. Then we continue with the chapter 5. First Thessalonians chapter 5 inasema, for God did not appoint us to suffer. Yesu Kristo kusudio lako hakutuita ili tukaweze kuumia, but to receive salvation through our Lord Jesus Christ. We ndweteirwo kũnyarirĩka, weteirwo kũhonoka. And that's why I was telling you that Jesu akamba kuoya kanitha wake nigetha dunia wakati itakuwa inaumizwa na kuangamizwa na Antichrist, kanisa halitakuwa katika dunia hii. Hiyo ndio sababu tunaambiwa tukae kila macho.
Kila wakati uwe macho, kwa sababu Yesu Kristo atachukua kanisa lake, alafu ghadhabu zake zitamiminika hapa, zitanyesha katika ulimwengu huu kwa wale ambao tutaacha hapa duniani. Kwa hiyo Mkristo anaambiwa kila wakati kaa macho, kwa sababu Yesu Kristo akija akupate hujajiandaa, atakuacha hapa duniani na wewe utalia na wale wengine. Turerwo nĩ tũkarĩra angĩkorwo nĩ ũgatigwo gũkũ thĩ, na watu watashangaa na hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkahunjia kwanja ũkamũrwo nĩ arĩa angĩ kĩa hinya. Wewe ũka kanitha no nĩ wakuire, hujaokoka. Mwenye yeye kazi yake ni kuja kanisa lakini hajaokoka. Biblia inasema kwenda kanisa ama kwenda kushiriki katika kanisa sio wokovu. Haleluya. Na nĩtũrenda andũ moke kanitha-inĩ, nĩtũrenda mũno. No gũka kanitha ti kuo kũhonoka. When you have that close personal relationship with Christ Jesus, that's the time you get saved. You believe that he died and rose again from the dead. That's the time you admit, and then you admit you are a sinner. Then you get saved. Call upon his name. Turerwo ũhonokio umanaga na gwĩtĩkia Jesu nĩakuire nĩ ũndũ wa mehia maku. So first of all, admit you are a sinner. And then when you get saved, Jesu ukikaa wakati uko wazi na macho yako imeangaza, agoka akuoe na arĩa angĩ matekĩte ũguo matigwo gũkũ thĩ. And when he will be left here in the world, Saitani nĩguo akahingũrĩrwo na ngoma ndaimono ciothe cirekererio gũkũ thĩ cianjie kũnyarira andũ. Watambue sasa hao watu tutupiwe. Mwenye anazuilia yafanyike ni Roho Mtakatifu. Biblia inasema yeye ndiye ametushikilia hivyo mpaka wakati huo uishi. Ufike wakati Yesu Kristo atakuja kuchagua kanisa, kunyakua kanisa lake. Kwa hiyo tunaambiwa kila wakati tuwe macho, tuwe watu ambao wenyewe wanakaa kwa utauwa. And by doing so, we are sure that we will get into the kingdom of heaven. Biblia inaendelea kusema hivi, He died for us so that whether we are awake or asleep, we may live together with him. Na yeye akafa msalabani ili wakati tungali hai ama tuko kwa kaburi, sisi tutarudi ufalme. Kwa hivyo hata Mkristo wakati ameaga dunia, Mkristo kana muhonoki witũ angĩkua, tũtiagĩrĩire kũgĩa na kĩeha kĩnene, no mwĩrĩ ũigua ruo, but we know that one day we shall meet with our brother. Bwana asifiwe. Because that person is just asleep. Yeye ni kulala amelala. Siku yake yaja ambayo tutakutana mbinguni. Ithuĩ nĩ gũkoma tũkomaga, ti gũkua tũkua kua. Sisi ni kulala huwa tunalala. And that's what the Bible is telling us, that now if you are awake or asleep, wakati wewe uko macho na yule mwingine mwenyewe ameenda kwa kaburi, sisi zote Yesu Kristo, usiwe na wasiwasi, atakuja kutuchukua. Verse 11 inasema, therefore encourage one another and build each other, just in fact you are doing. And that is what I'm doing right now. That hivyo ndivyo tunastahili kuishi. Now we ask you brothers, hiyo tutasoma next Sunday, nitawafunza next Sunday, but for now just know that God is calling us to be alert and be awake, not to sleep, to be always alert, awake. Macho yetu iwe imeangaza usiku na mchana, uwe wazi. Hallelujah. Nĩtwagoco tũikare tũhingũrĩtie maitho hingo ciothe ta thamaki. Thamaki kama vile samaki ye mwenyewe akoragwo maĩ-inĩ na atũraga ho. Tuikarage ũũ. Bwana asifiwe. Samaki wanakaa hivi hata kuwa kwa maji, hata kuwe na mwanga yamekaa hivi, kuwe na giza yamekaa hivi, ukiweka omena kwa sufuria yamekaa hivi, wamũtherũkia anakaa hivi, akaingira kanua gaku anakaa hivi. Tukae hivi, macho yako ufungue na ukae wazi kila wakati. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukae kama samaki mwenye huwa anaangaza macho yake kila siku. Kwĩ nduma kana gũtarĩ, ethaburia-inĩ agĩtherũka no nginya ũrĩa ũramũtherũkia mũrorete no kũndĩ na akamwarũkia nda na ĩgathiĩ nda ĩgaikara nda ĩrĩa ũhingũrĩte maitho. Hivyo ndivyo tunaambiwa Mkristo akae macho. Haleluya. Acha niombe. Ee Bwana, wewe uishie milele. Asante Mungu Yesu kwa sababu ya nafasi umetupatia. Tumesanyika hapa ili tukaweze kukuabudu. Na umetushauri tukae macho kila siku ili Mungu wa majeshi wewe ukaweze kutukuzwa kila wakati. Tunaomba Bwana tuwe kielelezo na tuwe Mungu wa majeshi E Bwana, furaha kwako. Tunaomba Mungu wa majeshi utukufu wako na hata Bwana your kingdom to lay on earth through us, our Jehovah. Jesus, we surrender everything and we pray, Father, we may revive our hearts so that God, we may remain awake till the day you shall return to this world. We thank you, our Savior. In Jesus' name I pray and I believe. Amen. Amen. Nataka kuita anayetuongoza. Asanteni, asanteni, you can appreciate. Thank you. Anayetuongoza aje. Asante. Thank you. Karibu our sister.
Asante. Pigia pasta mzuri makofi. Dada Cecilia, karibu.